Tunaanza na tanzia ambapo watu 13 walifariki usiku wa kuamkia leo baada ya basi walimokuwa wakisafiria kugongana dafrao na lori katika eneo la Awasi huko Kisumu. Kama anavyotueleza Laura Otieno, maswali ya uwezo wa kupambana na hali za dharura yameibuka tena, kwani waathiriwa walianza kuhudumiwa saa 3 baada ya ajali hiyo kutokea.
Taswira katika makafani ya Ahero, familia za waathiriwa 13 walioangamia katika ajali ya leo wakikusanyika hapa ili angalau kupokezwa mili ya wapendwa wao. Na mita chache kutoka hapa, wakaguzi wanajaribu kukusanya ithibati zitakazowasaidia kutathmini ni kipi hasa kilichosababisha ajali hiyo. Aidha, kwa mujibu wa manusura, dereva wa basi hili alikuwa akiendesha gari kwa mwendo wa kasi.
Wakati alikuwa anaenda hiyo speed ya juu, nilipoona hiyo speed yake iko juu, nika sense danger kwa roho yangu tu, nikaona hii gari speed yake si ya kawaida, kwa sababu kuna wengine wanasifia nyuma yangu, wanasema huyu jamaa akiendesha hii gari hivi tutawahi Nairobi mapema na tuende kazi.
Ajali yenyewe imetokea siku chache baada ya mamlaka ya uchukuzi na usalama wa barabarani NTSA kubaini kuwa visa vya ajali vimeongezeka maradufu mwaka huu. Kwa kawaida, wengi wangetarajia kuwa idara husika zingebuni mikakati ya kupambana na hali za dharura kama hii, ila taswira ni ya kutamausha.
Kitu ya kwanza tulifika Ahero hospitali, tulifungiwa gate nje. Mwenye alikuja aliauliza askari, si unajua tumegoma?
Watu wanne miongoni mwa wale waliojeruhiwa wamelazwa katika hospitali ya rufaa Jaramogi Oginga Odinga. Na huku familia zikikusanyika hapa zikiwa zimefyonzwa na majonzi, swali wanalojiuliza ni je, serikali ipo na mikakati ya kuweza kupambana na dharura kama ya leo? Manake wale walionusurika wanadai kuwa ilichukua zaidi ya masaa 3 kabla ya usaidizi kufika. Laura Otieno, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kisumu.